Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years.
Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali.
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wa Jtany Daily Politics mahali popote ulipo. Natumai ubuheri wa afya na Jumamosi yako umeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Mtazamaji, tulisema kwamba watu ambao walimpigia kura William Samoei Arap Ruto ndio sasa hivi wako mstari wa mbele kuweza kulalamika na kulia wakisema kwamba serikali maisha yamekuwa magumu na serikali ya William Samoei Ruto haifai hata kidogo. Nataka kwanza usikilize ndugu zetu kutoka huko Rift Valley jinsi ambavyo wanalalamika kuhusu maneno ambayo Cherargei alizungumza ya kuweza kuongeza term limit ya rais kutoka miaka 5 mpaka miaka 7, lakini pia wanazungumzia kuhusu jinsi ambavyo maisha yamekuwa magumu sasa hivi na mambo yamekuwa kinyume na matarajio ama si vile walikuwa wanatarajia, kwa sababu walikuwa wanadhani kwamba ni serikali ya hustler ambayo inaingia, kwa hivyo mambo hayatakuwa magumu. Nataka kwanza wasikilize jinsi ambavyo wanalalamika kuhusiana na uongozi wake Bwana Zakayo William Samoei Arap Ruto, ambaye hata siku hii ya leo nimeona kwamba kuna tax nyingine ambayo inataka kuongezewa Wakenya. Kwanza tuwasikilize ndugu zetu kutoka huko Rift Valley jinsi ambavyo wanalia, kwa sababu tulikuwa tumewaona lakini hawakusikiliza. Sasa hivi ndio kimeanza kuwaramba. Kwanza tusikilize jinsi ambavyo wanalalamika, halafu tutarejea na habari zaidi.
Mr. Cherargei anataka kusukuma term ya presidency iende mbele, ndio hawa jamaa waendelee na maneno ya kusongesha biashara yao na manufaa yao. Sisi tunaumia. Afadhali hata hii term ya maneno ya president kuja hata ikuwe 3 years. Ndio mtu mwingine hata afadhali akuja ajaribu kutengeneza tengeneza maneno. Tuhangaike miaka 3, miaka 3 kuliko tuhangaike miaka 7. Ama kama wanataka iende hiyo 7 years yao, watuonyeshe kazi saa hii.
Tunaomba asiongelee mambo ya 7 years. Tunaomba hata ateremuke kwa 5 years kwa sababu tunahangaika hapa. Hata hii serikali yenye tulipigia kura juzi, tumeteseka kwa hii serikali. Kwa miezi kidogo hii, miaka moja hii tumehangaika kwa sababu tuko na pikipiki hapa, mafuta imeenda juu na mtu anaomba tena ati.
Nafikiria ya kwamba hatutaongeza time yoyote ama Cherargei ameanguka, uchumi imeharibika na anaongeza time. Cherargei tunapenda zaidi na Cherargei tunaheshimu kwa kazi yake ya Nandi, lakini makosa angesema hiyo maneno akiwa yeye binafsi. Yeye angepea kabila ingine apeane. Sasa anatetea kabila yake. Kwa hivyo mimi nataka niambie Cherargei awachane na hiyo maneno na asiongee, awache kabisa. Lakini kama kuna mahali pesa inatoka aseme. Lakini mwaka 14 kwa Kenya hii imeharibika, haiwezekani. Kwa hivyo nataka niombe watu ya Kenya tukatae maoni ya Cherargei katakata. Nimekataa kabisa katakata. Mwaka 14 na hii 5 inasumbua sisi. Ikiwa 14 tutapona, tutakwisha.
Hiyo ni kuweka mzigo kwa Wakenya kwa sababu uchumi ya nchi hii alafu iongoze term ya president, hiyo haikubaliki kabisa. Na Cherargei alianguka kwa sababu angekuja kwanza kutushauri kwanza, alafu tupatie mashauri kama sisi viongozi wa Nandi. Nikiwa vice chairman wa zamani wa Town Council ya Nandi Hills, tunakataa kinakanaka kabisa. Tunataka hiyo limit ya president iwe tu hiyo miaka 5 5. Mtu akifaulu kwa 5 atutengenezee maendeleo aende nyumbani.
Constitution is very clear. Constitution nasema ya kwamba ni miaka 5 5. Unaenda 5, wananchi wakikubali hiyo 5, fanya kazi ingine 5, 10 inaenda nyumbani. Hiyo ni mambo ya constitution. Kama Cherargei anataka tubadilishe katiba aseme. Na mambo ya kusema miaka 7 mimi nakataa.
Bas, jina ni Lawi Arap Korir. Senator Cherargei. Senator Cherargei. Nimesikia ukisema ati president iongezewe muda ati ifike 7 years. Kumbe hiyo ni maendeleo ambayo mlikuwa naitia wakina Chelang'o. Hiyo ni maendeleo ambayo mlikuwa naitia wale wabunge wa Azimio wenye alikuja kwenu. Senator Cherargei, kama wacha, hiyo ni ndoto ya mlevi. Hata sio ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mlevi. Hiyo ni ndoto ya mkuka.
Mtoto ya ulevi ya muguka. Mtaenda 5 years na mtatoka. William Samoei ni one term president. Sikia kutoka kwangu. Na nimechunguza hapa Rift Valley, kumbe watu ambao anafanyia anasimamia ODM hapa Rift Valley ati ni watu wa Ruto. Wako busy kufanya chama cha ODM kuwa dhaifu hapa Rift Valley. Hiyo ni uchunguzi ambayo nimefanya. Na mimi nataka nikuambie Cherargei, 2027 Azimio atakuwa na 1 million vote hapa Rift Valley. Na zaidi 1 million na zaidi. Sikia kutoka kwangu. Mnakaa mpaka badala kutimiza ahadi ambaye mliahidi wa Kenya, mnaanza kusema ati mnataka 7 years. 7 years inatoka wapi? Hiyo ni katiba gani? Eh? Bwana Cherargei, Senator Cherargei, shughulikia ahadi ambayo uliahidi watu wa Nandi.
So mtazamaji, hao ni wafuasi wa William Samoei Ruto ama walikuwa wafuasi wa William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi mkuu, lakini baada ya uchaguzi mkuu ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 na baada ya mambo kuenda vile hawakuwa wanatarajia, wakaamua kuanza kumkosoa kwa sababu matarajio yalikuwa mengi kwa wafuasi wa William Samoei Arap Ruto. Watu walikuwa wanatarajia mambo mengi, ukizingatia kwamba alikuwa anasema kwamba yeye ni hustler, wanataka kutengeneza serikali ya hustlers, serikali ambayo itakuwa inaangalia sana sana mambo ya ama maslahi ya hustlers. Lakini baada ya kupata kile ambacho alikuwa anakitafuta, akasahau maneno ambayo alikuwa anayazungumza yote, na hustlers wakawa wa kwanza kuweza kuanza kulalamika na kuumia kutokana na uongozi wake William Samoei Ruto ambaye ni hustler, ambaye alikuwa anasema kwamba anahakikisha kwamba anatengeneza serikali ya hustler. Sasa nimekuwa nikikwambia mara nyingi sana, watu ambao walimpigia kura William Samoei Ruto ndio sasa hivi wana hasira zaidi. Hata wache wale watu ambao sisi ambao tulimpigia baba, ambao sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Sasa kuna wale watu ambao walimpigia kura William Samoei Ruto na walikuwa na matarajio, walikuwa wana hope kwamba William Ruto atarahisisha maisha kutoka, kwa sababu alikuwa anasema kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila walikuwa wanaongeza bei ya mafuta, bei ya unga kwa sababu hawajui shida. Kwa hivyo sasa yeye akaingia mtu ambaye anajua shida, alafu watu wakawa na matarajio kwamba kama William Ruto ameingia pale na alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anapandisha mafuta na bei ya vitu kwa sababu hawajui shida, bila shaka akiingia pale yeye atashusha bei ya vitu, kila kitu. Lakini imekuwa tofauti. Mtazamaji, niambie hapo chini katika sehemu ya comment section, wakati wa uongozi wake Uhuru Kenyatta na wakati wa uongozi wake William Samoei Arap Ruto, ni wakati gani hustlers wameumia zaidi kama si wakati wa William Samoei Ruto? Kwa hivyo ndio nikakwambia kwamba watu ambao ni wafuasi wa Raila Odinga at least wamezoea zoea maisha magumu, lakini wale watu ambao walikuwa wamempigia Ruto kura wakifikiria kwamba maisha yatakuwa rahisi, sasa hivi ndio wako mstari wa mbele kuweza kulia na kuweza kusema kuregret ama kuweza kusema kwamba tungejua, kujuta, kusema kwamba tungejua hatungefanya hivi. Lakini ndio hivyo, wameshafanya hivyo na ni mpaka wangojee tena miaka 5, kwa sababu unasikia hapo jinsi ambavyo wanalalamika wakiambiwa kwamba eti wangoje tena miaka 7, eti Cherargei akisema kwamba ati waongeze ifike miaka 7. Ndio wanauliza kama miaka 5 wamefinywa hivi na miaka 7 itakuwaje? In fact wanasema kwamba hata ipunguzwe iwe miaka 3 ndio at least mtu akifanya ukora awe anatoka haraka. Kwa sababu pia wao na sasa hivi nadhani kwamba wameamua, wameona kwamba William Ruto alikuwa anawadanganya na kwamba William Ruto hawezi akawapeleka mahali popote. Nikwambie ukweli tu mtazamaji, kura zikirejelewa leo, William Ruto hawezi pata kura hata milioni 1 hapa nchini Kenya. Hata wale watu wake wa huko, hata watu nimekuwekea ni watu wa Rift Valley. Wache sasa hao watu wengine kwa sababu wameongea sana. Sasa watu wake wa nyumbani Rift Valley ndio wanazungumza sasa hivi. Hata ndio wanasema kwamba maandamano yarudishwe. Na wao ndio walikuwa wanasema kwamba maandamano hayana maana, maandamano ni ya kuharibu mali ya Wakenya, watu waache kufanya maandamano, lakini sasa hivi wao ndio wanasema kwamba maandamano irudishwe tena. Ndio wanakuambia kwamba mambo yamekuwa magumu sana. Si hapa tu, si kwetu tu sisi wafuasi wa Azimio la Umoja, hata kwa wale wafuasi wa Raila, William Samoei Arap Ruto. Sasa hivi Sidhani kama kuna mfuasi wa William Ruto, na nadhani kwamba mtu ambaye anamwadvise William Samoei Ruto anakosea sana, kwa sababu asikilizi ground jinsi ambavyo inasema, kwa sababu sasa hivi kiukweli ni kwamba ground imechange kabisa. William Samoei Ruto anafaa kuambiwa kabisa kabisa, watu wamekuchukia kwa sababu ya uongo wako, watu wamekuchukia kwa sababu ya fake promises, watu wamekuchukia kwa sababu ya kutotimiza ahadi ambazo uliwapea watu wakati ulikuwa unafanya campaign. Hiyo ndio jambo ambalo William Ruto anafaa kuambiwa live live bila kufichwa, kwa sababu unaendelea kufichwa, lakini watu wanazidi kumchukia tena zaidi. Itafika mahali William Ruto akienda mahali, hata akilipa ile pesa huwa analipa ya kumobilize watu, hakuta watu watakuwa wanajitokeza, kwa sababu huwezi ukadanganya watu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, ukiendelea tu kuwadanganya. Sasa hivi nilikwambia kama umeona mwaka mmoja umeisha na hakuna chochote kimefanyika, usitarajie kwamba hii miaka ingine imebaki kuna kitu kitafanyika, kwa sababu by next year utaona kampeni imeanza rasmi kabisa. Si uliona William Ruto ameanzisha rally za kampeni kuanzia 2024, 2025, 2026 itakuwa ni campaign tupu, kila siku tu campaign, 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 campaign. Kwa hivyo usitarajie kama kuna kitu kingine kitakuja kufanyika. Pengine tule tu project twa Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha ndio zinakamilika, zinaishi, zinamaliziwa, halafu mje mdanganywe nazo tena 2027, mwambiwe kwamba tulifanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi, lakini zile ambazo alikuwa ameandika kwa manifesto yake hakuna hata moja hivi itakuja kutimizwa by 2027. Na ndio maana unaona hawa watu wake ama wafuasi wa UDA wameanza kurealize kwamba hapa hakuna kitu tunangojea hapa. Hapa hakuna kitu tumengojea, tulichezwa na hapa hakuna kitu tunangojea. Ndio maana unaona wameanza kupiga kelele, wameanza kulalamika, wameanza kusema kwamba hapana, sisi hatukumpigia William Ruto kura tukijua kwamba vitu zitakuwa hivi. Hata sasa hivi nimekwambia kwamba kura zikirejelewa leo, William Ruto sidhani kama atapata kura milioni 1 hivi. Kwa sababu ni watu wagani ambao watampigia kura tena? Na ni watu wagani mpaka leo wana hope kwamba William Samoei Ruto atarahisisha maisha hapa nchini Kenya? Hakuna. Kwa sababu alikuwa amesema siku za kwanza 100 zilipita, sasa hivi karibu mwaka umeisha, si karibu mwaka umeisha, lakini hakuna kitu tunaona amefanya. Kwa hivyo huwezi kuambia watu tena kwamba eti tumsubirie William Samoei Ruto kwa mwaka mwingine mmoja, mambo yatakuja kuwa vizuri. Hiyo utakuwa unadanganya watu na hakuna mtu ataweza kukusikiliza. Hakuna mtu hata mmoja ataweza kukusikiliza ukisema kwamba eti tumngojee tena mwaka mmoja atakuja kufanya jambo. Hakuna siku mafuta sasa hivi itarudi tena chini. Mafuta itazidi kwenda juu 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 tena zaidi. Kwa hivyo ndio hivyo mtazamaji wangu, tuongojee tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Sisi wafuasi wa Azimio la Umoja at least hatuna shida sana kama wafuasi wa William Ruto ambao walikuwa na matarajio makubwa kwamba atakuja kuwasaidia, atakuja kuinua hustlers, atakuja kupea kipaumbele mambo ya hustlers, mambo ya mama mboga, na lakini imekuwa tofauti. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia kubwa ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kuturn on notification bell na kutuweza kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako unaweza ukatuambia unatazama kutoka kaunti gani, kama uko hapa nchini Kenya, na kama uko nje ya Kenya basi unaweza ukatuambia unatutazama kutoka nchi gani. Mimi najulikana kama Jtany, hii ni Jtany Daily Politics. Tutarejea tena na habari zaidi, usiende mbali, tunarudi na habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.